Nahodha wa timu ya taifa ya ndondi maarufu kama Hit Squad, huyu ni Elizabeth Andiego, aliimarisha matumaini yake ya kufuzu michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka ujao baada ya kufuzu nusu fainali ya mashindano ya bara Afrika yanayofanyika jijini Dakar, Senegal. Andiego alimzidi maarifa Orinela Safud wa Ghana katika pigano la robo fainali, uzani ukiwa na wastani kwa kushinda ikiwa ni alama 5 kwa mtungi. Wakati huo huo, Mkenya Teresia Wanjiru alishindwa na Cynthia Temitayo wa Nigeria katika robo fainali ya pigano la uzani mwepesi baada ya refari kuamua kulisimamisha pigano katika raundi ya kwanza ili kumwokoa Wanjiru. Kuhusu robo fainali ya pigano la uzani mzito, Mkenya Peter Abuti alishindwa na Gabriel Julio wa Albino ama Julio Albino wa Msumbiji kwa alama 3-2, huko Mohamed Firise wa Morocco akimlemea Mkenya Frederick Ramogi kwenye raundi ya kwanza ya uzani mzito wa super.
Naweza sema opponent wangu nimemjua kutoka 2019, so nilikuwa nimemsoma kidogo. Nikajua through my experience nitaweza kumcontrol. So nimeanza raundi ya kwanza nikapata amechange, anacheza southpaw, nikajua juu nimecheza na southpaw wengi haitakuwa tatizo, so nimetumia ujuzi wangu kuweza kumcontrol each round at a time. Formula yenye nimeanza nao round 1 nimecheza nao hadi mwisho, na nashukuru nimepata ushindi. So ni kuendelea tu mbele one bout at a time till tufike kuchukua tikiti. So na shukran kwa watu wote, kwa macoaches, ma teammates.